Serikali tunawaheshimu sana, all protocols observed. National Government Administration pamoja na security structures zote. Tumekuja mkutano huu kwa sababu ya heshima ya serikali na kwa sababu ya heshima ya operators wetu. Mtazamo ambao uko Kenya sasa hivi ni kwamba lazima sekta yetu ishikane pamoja na serikali, na hiyo sera ndio tunasambaza kwa kila kaunti kuhakikisha kwamba kuna a good relationship kati ya sekta ya tuktuk na sekta na serikali ya Kenya. Hata wanabodaboda nao wanashughulika kivyao kuwa rafiki za serikali. Kwa hivyo mkutano wa leo ni wa muhimu kwa sababu masuala ya security ni masuala ambayo serikali imetilia mkazo sana. Masuala ya data collection ni masuala ambayo yametiliwa mkazo, na pia kutushauri on best practices and what are the government policies. Pia tukifanya kongamano kama hili ndio tunapata ushauri kutoka serikali kuu kupitia kwa viongozi ambao wako hapa kujua mawazo ya serikali kuhusu sekta yetu ni yapi. Na pia tunaruhusa siku ya leo Bwana ADC kuuliza maswali na tukajibiwa. Kwa hivyo langu ni kuwashukuru kwa kujitolea kuja hapa siku ya leo. Viongozi wa Mombasa wa tuktuk tunawashukuru pia kwa kuhusika katika hii arrangement. Ni tumaini letu ya kwamba tuktuk sector itakuwa kitu kimoja ambayo hakina siasa. Tumaini letu kuwa groups zote ambazo tunawakilisha pamoja na SACCOS tutaendeleza kwa nia moja, bila siasa, bila lolote. Wakati wa siasa utakuja, lakini wakati wa saa hii ni kuletea watu maendeleo. Kwa hiyo mimi nimekuja kujumuika na wewe mkubwa pamoja na timu yako kutoka Nairobi kuona jinsi kazi ya tuktuk inavyoendelea pamoja na serikali. Mengine tutaongea. Nimesikia kuna maandalizi ya kufanya service ya tuktuk, kuna mipango ya NTSA ya kufanyia awareness ya traffic safety. Mkutano huo ukiendelea, mengine tutaongelea kule. Kwa hivyo langu ni kuwashukuru. Naitwa Vincent Were, mimi ndio kiongozi wa wanatuktuk katika nchi ya Kenya. Tunasaidiana na kaunti zote ambazo zina tuktuk. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na pia kutafuta wawekezaji na kuwaletea, kutafuta miradi na kuwaletea. Hatuji Mombasa kuchukua chochote sasa. Tunakuja Mombasa kuleta. Tunakuja kuleta, hatuchukui chochote. Kwa hivyo kumekuwa na sera kidogo hapa na pale ya kwamba huyu Vincent anatoka Nairobi anataka kuja kuiba Mombasa. Tuko na mipango na county government sasa hivi ya kufanya investments na tumeshikana na timu marafiki zetu kutoka nchi za nje wanaleta miradi kwa county government ambayo governor akizindua itakuwa ya kufaidisha wanatuktuk. Kwa hivyo Mombasa tunaleta tu kwa faida ya wenzetu hawa. Na waomba jambo la mwisho, na viongozi wetu ambao mko hapa wa tuktuk, muache siasa, mweke maendeleo mbele, madereva wafaidike. Wakati wa siasa ukija, tutafanya siasa. Asanteni sana na Mungu awabariki.